Vipi Twizy? Mbona kama uko sawa leo kuanzia asubuhi? Una shida gani?
Mai,
Mai kafanyaje?
niliamua kwenda kumwambia ukweli. Na mategemeo yangu yalikuwa ni mazuri, lakini kayageuza yamekuwa mabaya. Najisi kuumia. Amenikataa.
Nilikwambia kaka, yule mwanamke hawezi kuwa na wewe. Yule mwanamke serious sana kaka. Tatizo lako unamchukulia kawaida sana yani. Haya, umetoa pesa zako, umetoa vitu vingi sana kwa upande wake. Vipi na hizo pesa itakuwaje sasa?
Lakini sijamwambia chochote kuhusu pesa wala msaada ambao anamsaidia. Nimejaribu tu kwenda kuongea naye na kumuelezea hisia zangu.
Nikwambie kitu kaka, hayo matarajio ndio toa kabisa katika akili yako, kwa sababu kama leo umuelezea ukweli wote na amekukataa, unafikiri lini atakukubalia wewe? Lini atakuona wewe wa muhimu? Vitu vingine inatakiwa utumie akili kwanza kabla ya kuamua jambo lolote lile. Yaani tatizo lako ni mbishi sana, kila kitu napenda kutumia ubabe. Sasa yule mwanamke hapendi ubabe, kwa taarifa yako. Na kuanzia sasa hivi kama hutaki kunisikiliza, usio unashirikisha katika mambo yako kabisa, yani fanya mambo yako kivyako. Maana si umekuwa sio muelewa. Katafuta waelewe ili mradi waeleweshe. Unapenda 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 wakati upendo hauko hivyo. Una force sana mzee.
Nifa, hivi unajua yule kaka ambaye nilikuwa nimekutana naye siku ile barabarani, jana alikuja nyumbani? Afu kitu kinachonishangaza, sijui nyumbani kapajuaje, na nimemkuta kakaa na mama anaongea na mama. Sielewi alikuwa anaongea nini. Bora hata mama angekuwa anaongea ningemwambia nihadisie. Alafu isitoshe anajua hadi jina langu. Yaani unajua vitu vingine vinavyotokea kwa sasa naona kama ni nuksi tu. Maana sielewi. Halijaisha hili linakuja hili, halijaisha hili linakuja hili. Isitoshe kaja nyumbani eti ananitongoza.
Mbele ya mamako.
Ananitongoza.
Huyo kaka mshenzi.
Bora hata angekuwa mshenzi, tungesema ananitongoza labda hana mwanamke. Ananitongoza, ana mwanamke wake na anajua kabisa yule na mwanamke wake mimi namjua. Siku ile nimewakuta barabarani wanaliliana pale kama watoto wadogo. Alafu katoka huko kaja nyumbani, sijui ametumwa yule mtu. Unajua mimi nashindwa kuelewa eh? Maana ananichanganya.
Itakuwa hiyo kaka hazipo sawa. Maana haiwezekani mtu ana mke afu anakuja kutongoza wewe mbele ya mamako. Yaani kaa chizi eh? Na hawezi kutulia na mwanamke huyo. Na anavyokutaka wewe atakutumia tu kwa sababu ya pesa zake.
Alafu unajua mimi nilikuwa tu sipo, hiyo ndo bahati yake. Lakini ndo ningekuwepo angekuwa analeta miguu yake pale. Kwanza amenishangaza unajua, nafika namkuta mtu kakaa pale na mama wanaongea. Kwanza nilishtuka. Alafu mimi nahisi kwa sababu anajiona kwao wana uwezo, ana kipato, alizani nitampapatikia na umaskini wangu. Kwa sababu gani? Yaani huko ni kunidharau Nifa. Yaani mtu anajua kabisa ana mwanamke wake na mwanamke wake mimi namjua. Anakuja kweli nyumbani kuniambia nakupenda tena mbele ya mama.
Matajiri washakufa, afie mbele huko. Ndio pesa zake atembee na kila mwanamke anayemuona kwake, kila mwanamke. Huyo kaka afu mbele ya mamako unakuja wewe nakupenda mbele ya mamako kabisa.
Sasa bwana, acha mimi niondoke, maana naona hapa mambo yashaanza kuwa mengi. Acha niondoke kabla muda hujaenda. Si unajua nimemwacha mama peke yake.
Pole mwaya. Pole sana shoga yangu. Na uzuri umezidi. Ona sasa. Unasumbuliwa kama nini?
Mpenzi wangu, shida nini? Mbona sikuelewi? Toka umeingia humu ndani, yaani umekuwa na mtu wa kucheka mwenyewe, alafu mara usunye, mara ufanyaje, sielewi shida nini?
Inakuhusu nini wewe? Wewe inakuhusu nini? Mimi kutokuwa sawa au kuwa sawa hapa ndani inakuhusu nini?
Nimekuuliza kama mpenzi wangu, nahitaji kufahamu nini kinakusumbua.
Kione kwanza. Yaani hujui mtu katoka zake huko ana mastresi zake. Moyo unafukuta, nyongo inatamani kupasuka afa.
Sasa jamani, kunipasukia tena, mimi si nimeuliza tu kwa uzuri mpenzi wangu, lakini usinifanyie mimi hivyo.
Achana na mimi mshenzi nini? Mimi naomba yangu kiswani hapa afu unaleta upumbavu wako.
Sasa mambo uliokuwa nayo si ndio utakuwa weke wazi ili niweze kukusaidia.
Unanitafuta. Nitakubonda mbao, sitaki kesi. Yaani mimi nitakufinyia hapa alafu mzee chumbani asikie huko. Achana na mambo yangu. Achana na mambo yangu.
Sasa si niambie nijue, kuliko ni kukaa kimya hivi alafu unaniambia tu mimi sijui ni nini.
Na ina unanitafuta. Unanitafuta wewe bidada, unanitafuta. Achana na mimi. Hasira zangu nitakumalizia wewe. Mimi sitaki kesi hapa. Haya, unataka ufahamu utanisaidia nini? Kichwani kwenyewe zero. Unawaza si ndawa nini? Akili huna. Kipua chake.
Kwa mimi ni box, sina akili yoyote.
Tunashindana. Usinitafutie kesi, yani nitakugonga mzee asikie huko ndani. Sitaki kesi. Usinichanganye.
Wewe tena mpaka huku huku umefika eh? Au umefuata nini huku? Na ulivyo kiburi we baba, kujibugi watu huwezi kabisa. Kwanza usiniharibie.
Mai, karibu.
Asante. Vipi, nimekuamsha?
Hamna shida.
Sawa, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya jambo moja tu. Nimekuja hapa kwa ajili ya kukushukuru Tommy, kwa sababu alikuwa na dhamira kabisa ya kuja kuchukua kila kitu ndani.
Unajua mimi naamini siku zote uongo ni dhambi, ila nimefanya yote kwa ajili ya kukusaidia tu Mai. Kwa hiyo haina budi kunishukuru kwa sababu ninasimama katika wajibu wangu, lakini pia niendelee kukutia moyo. Kwa sasa hivi sina pesa.
Asubuhi asubuhi yote hii jamani. Kuna nini kinaendelea hapa?
Mke wangu, ni kawaida tu. Nilimsaidia mama yake tu kumweka nje, ndio amekuja kunishukuru.
Kukushukuru asubuhi asubuhi yote hii? Akiwa na tabasamu kabisa.
Hamna kitu mke wangu.
Nilishakukataza kuwa na mazoea na huyu binti. Mimi acha niende kazini. Na nilishakukataza kabisa. Naenda kazini, endelea kubaki na huyo binti.
Asubuhi ya leo ishakuwa nuksi tena. Sio mbaya Mai, kwa hiyo usijali.
Haya bwana Tommy, acha mimi niende. Nilikuja tu kwa sababu hiyo.
Usijali. Msalimie tu mama.
Hamna shida.
Shikamoo baba.
Marhaba. Mm. Mhm. Wema.
Kwema, lakini sio kwema.
Mhm.
Unajua baba, kuna jambo linanisumbua sana. Na nikaona sio mbaya bado nikwambie ukweli.
Nini tena?
Kaka Twizy sasa hivi amebadilika sana humu ndani. Na wewe pia hilo unalifahamu vizuri sana. Ukweli ni huu hapa, kaka Twizy sasa hivi kabadilika na mwanamke amempata huko mtaani. Ni bora ingeo mwanamke ambaye anajiweza na maisha mazuri. Mwanamke ni maskini wa kutupa baba, hajiwezi.
Hivi huyu ndugu yako ana akili kweli? Eh? Yaani okay. Ila sasa kuna kitu umenifungua.
Alafu kinachoniumiza kichwa zaidi, anamwacha mwanamke ambaye anampenda kwa dhati humu ndani, anatoka huko mtaani. Na ina ana familia yao ina pesa, ina kila kitu, inaweza kutusaidia hata sisi humu ndani, lakini yeye amekuwa haelewi. Katika mizunguko yake yote mimi ndo ananiagiza Eti wewe mfuatilie mwanamke, mwangalie anaishi maisha gani. Mwangalie kama ana pesa. Mwangalie kwamba ana mwanaume ambaye anampenda sijui kitu gani. Baba, mimi kinanikwaza sana. Sikufichi. Mimi kitu kinaniumiza zaidi na zaidi. Ongea na mwanao.
Hivi anaacha mwanamke huyu, mwanamke ambaye ana heshima zake, mwanamke ambaye amesoma, mwanamke ambaye angetusaidia sote, eh? Anaenda kufuatilia hao maskini, eh? Sasa hawa hizi ndizi hawa wenye kupita pita mabarabarani na mabeseni, si ndio?
Baba, hizo hizo tena kwenye kibeseni kabeba. Anazuka mtaani anauza. Yaani kaka ndo amedata kabisa na yule mwanamke. Hataki kumsikia mtu yoyote akiongea.
Kwa hiyo hapana, yani akili ya Twizy nashindwa kuielewa, nashindwa kabisa kumuelewa, kwa sababu sasa hawa watamsaidia nini? Si ndio zidi atakuwa anatoa mali za hapa nyumbani anapeleka huko.
Yaani hataki kusikia chochote kile mimi nikiongea. Anatoa pesa. Anamgharamikia mwanamke, mama yake pia anaumwa yule mwanamke, mgonjwa sana. Kalipa kila kitu bili hospitali. Ukimwelekeza hapo mnagombana. Ukimwambia kiustaarabu ni vita baba. Naambia kaka, huyu mwanamke sio mzuri kwa upande wako. Mbona Naina anakufaa, afu Naina ni mzuri pia. Familia yao ina pesa, ina kila kitu. Kwa nini usitulie naye? Ukitaka kunikera, zungumzia kuhusu Naina. Mimi sina cha kusema baba, naachana naye. Kwa hiyo ongea na mwanao.
Unajua hapa kati juzi tulikuwa tunapiga hesabu za biashara zikawa hazipo sawa.
Haviwezi kwenda sawa baba, kwa sababu hashindi dukani. Amekuwa ni mtu wa kutoka muda wote. Hesabu inakuwaje sawa? Kaka anaonga vibaya. Ongea na mwanao, mimi sitaki utabia.
Hivi huyu mtoto ana akili gani? Eh? Yaani anaacha kufanya yale ya msingi, anamwacha mwanamke hapa mwenye heshima zake, sasa au maskini. Eh? Sasa nataka kuleta sasa humu ndani familia za kimaskini. Okay. Ila nimeshapata pa kuanzia. Nitalifanyia kazi. Twizy! Twizy!
Nakuja baba. Naam baba.